Leo ni siku ya wavuvi duniani ambapo kisiwa cha Mafia ni miongoni mwa sehemu ambazo zaidi ya 70% pato la uchumi hutegemea baharini. Wameweza kuadhimisha siku hii katika kiwanja cha Bondeni Pwani. Maadhimisho hayo yameandaliwa na shirika lisilo la kiserikali WWF kwa kushirikiana na ushirika wa wavuvi kisiwani humo.
Tunashukuru serikali kwa kulitambua hili na kwa kutambua sisi wavuvi kama ni muhimu katika serikali hii na liko pato ambalo kwa tunaingiza katika serikali. Kwa hiyo tunashukuru serikali.
Kuzungumzia sherehe hii, naomba tu serikali itupe tafu kwa kila mwaka inapofika sikukuu yetu kama huu.
Akisoma risala mbele ya mkuu wa wilaya Mafia ambaye ndiye mgeni rasmi wa hafla hiyo, katibu wa BMU Haji Mbwiko ameeleza kuwa licha ya serikali kuwawekea mnada wa samaki, lakini bado anakabiliwa na changamoto ya kutokuwa na shughuli mbadala ya kiuchumi na kupelekea kuwa na wimbi kubwa la watumiaji wa bahari, huku akiomba serikali kuanzisha viwanda vidogo vidogo vitakavyowawezesha kujipatia kipato.
Kushirikiana na kamati tendaji ya BMU katika utunzaji wa usimamizi wa rasilimali za bahari, tumeweza kuondoa migogoro kwa watumiaji wa rasilimali hizo, pia kwa kushirikiana na kamati tendaji serikali kwa kupunguza uvuvi haramu kwa kiasi kikubwa. Ndugu mgeni rasmi, panapo mafanikio huwa hapakosi changamoto. Hivyo kwa upande wetu sisi wavuvi kuna changamoto mbalimbali zinazotukabili zikiwemo kutokuwa na shughuli nyingine mbadala za kiuchumi na kusababisha ongezeko kubwa la watumiaji.
Pamoja na hayo, mkuu wa wilaya Mafia Shaibu Mnunduma amewataka wavuvi hao kuimarisha ushirika walionao na kuhamasishana kuvua samaki wanaohitajika ili waweze kukabiliana na soko la nje.
Rai kwa wanaushirika na viongozi wa BMU, tukaangalie vizuri ule ushirika wetu, kwa sababu mahitaji ya samaki yatakuwa makubwa, mahitaji mengine yatakuwa makubwa. Tuone huu ushirika unatusaidiaje kutupeleka huko kwenye ukubwa. Isiwe tu ushirika, tunazungumzia ushirika, tuangalie makubwa. Lakini vile vile hapa tumezungumzia swala la mtoa risala, amezungumzia kwamba tuna shughuli moja tu ya uvuvi, kwa hiyo ni kama tumekwama. Mimi niseme tu katika watu ambao wamebarikiwa.
Maadhimisho hayo yaliendana na mashindano mbalimbali ikiwemo kuvuta kamba, kukuna nazi kwa mkono mmoja, kuogelea umbali wa mita 1000. Washiriki walijitokeza, lakini kwa upande wa wanawake ambaye aliyeweza kushiriki ni Rehema Isa na ametoa wito kwa wanawake wenziwe.
Na niko tayari kuwafundisha vijana wenzangu, kina wanawake wote, wakubwa kwa wadogo. Kama mimi ukiniangalia hapa ni umri wangu na miaka 45, lakini ambao niliopambana nao wana miaka 15 na 20 mpaka 25, na nimechukua ushindi na mshukuru Mwenyezi Mungu. Kama wenzangu na washauri kwamba Mwenyezi Mungu akipenda mwakani atakayekuwepo hai na uzima, basi wote washiriki, wajitokeze kwa wingi kushiriki katika zoezi hili hapa.
Kutoka kisiwani Mafia, Hadija Waziri, ZBC TV.